Shughuli ya usambazaji wa chakula cha msaada ulizunduliwa katika kaunti ya Marsabit na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa pamoja na gavana wa kaunti hiyo Mohamoud Ali. Hii ni baada ya zaidi ya wakazi 51,000 kuathiriwa na ukame katika kaunti hiyo. Akizungumza katika hafla hiyo eneo la Moyale, waziri Wamalwa aliwahakikishia wakazi kuwa chakula hicho cha msaada kitawatosheleza wale wote ambao wameathirika na ukame. Msimu wa ukame ulioshuhudiwa nchini umeathiri pakubwa wa Kenya katika kaunti 13, kwa kaunti katika kanda ya kaskazini mashariki mwa Kenya zikiathirika zaidi.
Aga bifteennallee ittiin deebifneeyyuu karaa jaarrolee callaaniti.
Kuna chakula cha kutosha, magari yako njiani, na tumesema kwa kila sub county wasambaze chakula cha kutosha na kifike hadi vijijini ili watu waweze kupata hiki chakula. Na sio tu tunaleta leo ama wiki hii na alafu tutoweke, hapana. Hata wiki ijayo kikipungua, gavana wenu rafiki yangu sana, simu tu na tutaongeza chakula kingine.
Tubadilishe hizi mifugo yetu iwe ya manufaa kwetu sisi. Na moja ni kuuza hizi mifugo kulipia karo ya shule. Ya pili kuuza hizi mifugo na kununua chakula. Sababu naelezwa mbuzi moja nzuri ni karibu 5,000. Ukichukua 5,000 uende kwa soko, utanunua chakula ambayo itasukuma familia yako kwa siku kadhaa. Si ni kweli? Hizo ndio mbinu ambazo